Mimi naona Brazil anakuwa chaguo langu la kwanza, lakini Argentina na Portugal ni machaguo yangu mengine ambayo nahisi yanaweza yakafanya vizuri na kuchukua. Kwa Brazil ni kwa fomu yao ambao wamekuwa nayo, lakini pia wachezaji wake ambao wapo ndani ya kikosi. Argentina pia ni kikosi chao na performance ya karibuni kabla ya kuelekea kwenye kombe la dunia. Ureno ni kwa ajili ya yani ule mjumuiko wa wachezaji ambao wako nao, japo wako na ups and down kwenye jukumu zima la timu ya taifa kama timu, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja naona wanaweza wakasaidia timu na kufanya maamuzi magumu ambayo yanaweza akasaidia kufikia hicho ambacho wao wanakifikiria. Lakini pia Ronaldo naye ni muda wake wa kuopisha kombe la dunia, inawezekana akawa amekuja na bahati msimu huu na wishes za watu wengi, kama atakosa Ronaldo apate Messi, ikiwemo na mimi pia. Hizo ni wishes, lakini kwa timu ambayo naipa kwa uimara wa kikosi na wachezaji walionao ni Brazil. Afrika ni swala pana, kwa maana kwamba tunaonekana ni bara ambalo lina vipaji na linapokuja ni swala sasa la kupambana, sisi wenyewe ndipo ambapo tunaonekana kwamba bado hatuna ile maso ya kupambana kombe la dunia, lakini tunapokuwa tumechanganyika na wachezaji wa mabara mengine na mataifa mengine kwenye kucheza kwenye vilabu, tunaonekana sisi ndio nguzo za hivyo vilabu kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo inatuonesha ni kwamba Afrika kuna vitu ambavyo tumechelewa ikiwemo vipaumbele vyetu vingi vimekuwa ni namna gani naweza nikapambana nikasaidia familia, na tumekuwa sio wazito kuridhika. Tunapopata mafanikio basi wakati mwingine tunajihisi kwamba kwa sababu nyumbani wanaishi vizuri na vitu vingine, kumekuwa hakuna kitu kinatusukuma tunapofika kwenye michuano kama hii. Kwanza tunaweza tukafika tukiwa bado tuna visununu vingi, unakuta watu bado wanadai, kuna maslahi mengine ya kufuatiliwa, lakini vile vile mtu ameitwa kwenye timu ya taifa bado alikuwa anajihisi kwenye klabu atapoteza nafasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni tuna changamoto nyingi, hatutoi sana vipaumbele vyetu kwenye timu ya taifa, lakini pia kwenye yale makuzi yetu nadhani pia ndio yanachangia wakati mwingine tunapoteza concentration kidogo, na hususani inapokuwa dakika zile ambazo mwili unakuwa umechoka, ambao kitaalamu wanasema ile hydrogen inakuwa carbohydrate mwilini inakuwa imeshatumika vya kutosha, na kwa hiyo na kwa sababu ubongo nao huwa unatumia carbohydrate kama chakula, kwa maana kwamba ikishuka na uwezo wa ubongo kutafsiri vitu pia unashuka. Kwa hiyo nadhani tuna vitu vingi ambavyo vinatuweka hapo. Mimi silaumu kwa kile ambacho nakiona, kwa sababu mwisho wa siku kwa mimi sina matumaini kuona timu ya Afrika ikifanya vizuri zaidi ya zile rekodi ambazo tayari zimeshawekwa. Kucheza Simba na Yanga ina maana ni kuwa umeseti daraja tayari. Kwa maana kwenye wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, wewe umeshaseti daraja, una daraja la kuweza kuitumikia national team, kwa maana ni timu ambazo zinacheza mashindano ya mengi, lakini pia ni timu ambazo zinagombania ubingwa, lakini pia mashindano ya kimataifa zinapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kuwepo kwenye timu ile, kwanza unakuwa na experience ya kucheza michuano ya kimataifa. Inampa mwalimu picha kwamba wewe ukija kwenye michuano hautakuja kama mgeni. Lakini pia sio kwamba kila ambaye anafanya vizuri anapaswa kuitwa timu ya taifa, kwa sababu inawezekana unafanya vizuri kwa level yako na timu yako ambayo unacheza, lakini kuna watu wa level yako na timu zingine wanafanya vizuri zaidi yako, kwa maana kwamba hawaonekani kufanya hicho ambacho unakifanya, ni kwa sababu wewe tayari kwenye timu unatumika kama sehemu ya kukifanya hicho. Kwa maana kwamba tunaona kama Sabilo imekuwa ni Mbeya City wanavyocheza wanategemea watu wao wa pembeni kuweza kutengeneza nafasi na kufunga, huku mshambuliaji wao wa katikati ikiwa kazi yake kubwa sio yeye ndo akiwa sababu ya wale wengine kuweza kufunga. Kwa hiyo sasa unaweza kuja kwenye timu, mwalimu anaita timu anataka amtumie mtu wa pembeni kama mtu wa kutengeneza magoli na kusaidia pia kwenye ulinzi. Kwa hiyo kuita timu inategemea mwalimu plani ambayo anaenda kutumia, na je yule mchezaji anavyo vitu ambavyo anaweza kwenda kuvitoa. Mimi nikikumbuka kuna wakati alikuwepo mwalimu Maximo, alikuwa anaita timu kwa, lakini kwenye viungo alikuwa anaita viungo karibu wote wa kuzuia.
Kwa maana alikuwa anaweza akawa anamuita Umudi, akamuita Shabani Nditi, akamuita Chuji, akamuita yule Henry Joseph. Yani unaona viungo wote hao ni wa kuzuia na waenda kwenye timu wanacheza, yani wanacheza wote ndani ya kiwanja. Kwa hiyo wachezaji kama mimi sikuwa naweza kupata nafasi humo kwa sababu sio kaliba yangu ya kufanya hizo kazi. Kwa hiyo wakati mwingine unakosekana kwenye timu kwa sababu utaratibu wa timu haukuhitaji kwa namna ambavyo wewe unacheza, si kwa sababu hauna kiwango kizuri kwa wakati huo.